Mshambuliaji bora kwa sasa kwenye ligi yetu ni Clement Mzize. Mzize amescore magoli 9 bila penalty. Ndio mshambuliaji bora kwa sasa kwenye ligi yetu. Simple as that.
Okay. Licha ya kwamba Dube ana score na ana assist pia.
Kwangu si umetaka maoni yangu mimi? Mimi nitakwambia top performer kwa washambuliaji msimuni Mzize. Magoli 9 bila penalty na ana assist pia. Yeah. Abel jana alikuwa na mchezo mbovu, nampa 4 chini ya 10. Kwa matukio mengi ya ajabu. Goli la Simba lilikuwa na shida.
Hans 4 ya 10.
Anaenda kutoa kadi na mikono yote miwili, ananyanyua njano, ananyanyua red card. Muda mwingi unamuona na wasiwasi. Ameenda kuongeza dakika 10, dakika 9 kipindi cha pili. Tukio lililotokea baada ya zile dakika 9 ni tukio la golikipa kupewa red card. Red card amepewa dakika 93. Ametoka uwanjani dakika 95. Zimeharibika dakika 2. Mwamuzi amechezesha game mpaka dakika 104. Yaani ina maana hata ile added time in extra time imekuwa ni dakika 5 wakati zimeharibika 2 za kipa kutoka. Kiuhalisia ilibidi ile mechi ipigwe mpaka dakika 101 kufidia zile dakika 2 za golikipa. Lakini amepeleka mpaka 104. Alikuwa anataka nini? Kwa nini nimpe 10 chini ya 10? Ni 4 chini ya 10, ameharibu Abel.
Na goli lilikuwa lina shida gani?
Goli. Sheria 12 inataka faulu ipigwe sehemu ambapo imetendeka. Lakini ukiangalia wakati Simba Chasambi anafanyiwa faulu, amefanyiwa eneo A, mpira umesogezwa eneo B na ndo Simba pale pale wameanzia. Wamevunja sheria namba 12. Goli lilikuwa lina shida. Watanzania wengi hawapendi kusikia hiki kitu, lakini ndo uhalisia, ndo sheria. Na tuko hapa kutaja sheria. Ya mwamuzi jana ameharibu, hata yeye mwenyewe akiangalia replay anajua kwamba ameharibu.
Kwa hiyo itakiwa mpira urudishwe nyuma tukio lilipofanyika.
Yaani usawa, yani ilibidi faulu ipigwe pale ambapo Chasambi aliwekwa chini.
Sio alikwenda kudondokea.
Yani alipowekwa chini ndipo alipodondokea, lakini mpira ulisogezwa pembeni na beki wa Fountain, ndo Simba wakaenda kuanzia pale ambapo umesogezwa. Ilibidi mpira urudi eneo A ambapo Chasambi amefanyiwa foul. Sheria 12 ya foul and misconduct inafanyaje? Ina demand foul kupigwa sehemu ambapo imefanyika.